Vipi? Huko kuna nini? Vipi?
Yule jamaa yule wa jana yule. Yule wa jana yule, mnamkumbuka? Anakuja, nimepishana hapo. Tena anakuja huku huku.
Unajua mambo ambayo ya makubwa sana. Mimi namtamani hata sasa hivi. Mabuga. Hata sasa hivi nafanyaje? Namtamani. Kwanza nina hasira naye kishenzi. Kwa sababu kwanza kamtia ujauzito sisi yetu. Sawa. Lakini haijatosha alivyokataa. Ndio sababisho la kuharibika ujauzito wa sister. Hakuna kitu kingine ni kumalizana naye tu.
Dada sio mtu mzuri yule. Yule jini yule, sio mtu mzuri yule mimi nawaambia. Alichofanya jana si mnakumbuka?
Wewe jamaa jana.
Siku hiyo ilikuwa usiku.
Yule sio mtu mzuri brother.
Mission leo inaingia mchana. Kwa upe kila mtu anaona.
Oh, mimi simo.
Wewe jikaze mwanetu.
Eh. Roba.
Tuondokeni.
Alinipiga roba yule.
Nisikilize. Nisikilize. Nisindikizeni mimi. Kama noma na iwe Twenzetu.
Wewe noma.
Ah, brother hata.
Twende. Acha nini? Acha mambo yako bwana.
Poa twenzetu mwanangu.
Babako yuko wapi?
Mwite baba yako.
Hatuna shida wewe hata kidogo. Tuna shida na baba yako. Nanitumbulia tu mimacho.
Ina maana usikia. Watoto kama unajua sometimes wanakuwaga mabubwa. Kamuite baba yako, sio unatutolea macho kama bwana na mlango, ina maana uelewi au?
Toba ya Rabbi. Toba, ah. Nitakuja kumbuka mie. Alhamdulillah. Ah, Mtumbatu nitakuja kumbuka sasa. Sije kishapita. Ah. Alhamdulillah. Shukrani ya Rabbi.
Kwa vile mtoto hapo nimesogea karibu karibu hapo. Kuna yuko babake ungeniona.
Acha dharau wewe. Sisi tuna watoto kama wewe.
Yaani sisi tunamuita baba yako, wewe unaingia ndani, unaenda unaganda afu unatoka wewe kama wewe. Ina maana unaita dharau, si ndio?
Maana kulitafuta.
Watoto kama hao unajua wanatakiwa wapigwe makonzi. Makonzi.
Nampa makonzi ya kijanja janja. Huyu mabao tu huyu.
Aha! Ah, bwana Mtumbatu.
Niambie mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi.
Oh, vipi mbona umepotea sana mzee?
Umepotea mimi weye.
Ah, ndugu yangu huonekani kabisa.
Weye ndo huonekani jamaa yangu, mimi nipo. Sijui ulikwenda wapi jamaa yangu.
Nipo, sema si unajua.
Au mishangazi ishakuficha mjini hapa.
Mishangazi wapi ile natamani nipate alafu mambo yako yale rafiki yangu sasa hivi umepotea hata sipati mambo yangu yale kidogo ya ku.
Yale sasa si unajua mpaka uje nyumbani.
Ah, ni kweli lakini da wewe ndo uonekani, mimi mwenyewe harakati nikiamka asubuhi jioni.
Nipo jamaa yangu, nipo hapa ninapokuambia jamaa yangu, nina mazongi kupita maelezo.
Eh? Vipi tena? Una tatizo? Naona
Mambo yetu yale ya udiudi. Yeye jamaa yangu umefanya jema kweli kweli kupita njia hii leo.
ndio.
Mambo ya udiudi yale, kuna jamaa yangu kafikwa na vibonzo vinamsumbua.
Mambo yako shaanza sasa tayari.
Si majambo yangu. Nakwambia ukweli hasa.
Ndio.
Yale majambo akanifuata mimi nikwende nikamsaidie.
Ndio.
Yale majambo akanifuata mie ili nende nikamsaidie. Nafika pale nyumbani jamaa yangu, vile vibonzo vina nguvu hatari, ninatoka mbio. Hivi ninavyokwambia nakaribia kuadhirika mjini. Jana vinalaza nje. Sasa hapa ninavyokwambia hapa natafuta nguvu
Ushakanyaga. Ah, ushakanyaga tena Mtumbatu.
ili nipate kwenda kupambana navyo. Kwa hiyo kama kuna mtu unamfahamu niunganishe naye.
Ah, sasa hilo jambo kweli ni zito. Lakini limeshaisha kwa sababu kuna ndugu yangu mmoja huyo. Ah, mambo yake hayo.
Aha.
Mambo yake hata kipindi wewe haupo. Ah, nilikuwa nachukua kule namaliza kwa toto. Si unajua tena mambo yetu yale.
Kwa hiyo unaweza kupata msaada?
Ah, limeisha hilo.
Hakuna shaka.
Ah, mtu mbaya kabisa Mtumbati.
Kaa huku bwana.
Wapi?
Acha kuzingua bwana ngozi. Tulia basi, ya tupunguza wengi bwana. Ah.
Nilisema si niliwaambia au sijawaambia ni?
Tulia. Ulisema nini? Hii haiishi mpaka iishe. Afe mang'ati afe Masai. Hii ngoma bado tunayo.
Sasa ule tu moto wa mtoto. Baba mtu uje tamwezi.
Ah, nisikilize. Sawa tumekimbia. Lakini kanuni ya kukimbia sio kanuni ya kifo. Mtoto wa kiume siku zote anakimbia sio kwa wanimuone. Hii tunajipia kiupya. Moto ni ule ule. Kwanza tunaweza kumwacha salama sio mtu kama yule.
Tunafanyaje?
Ndio cha kushauriana hicho. Sio kutishiana.
Ah, yule blaza.
Oa. Mkubwa. Hapa haina kufeli, haina kubwambwa.
Yeah.
Yule jamaa tutakapokutana naye popote pale. Yule tutakapokutana naye popote pale. Iwe nyumbani kwake, iwe mtaani, iwe kwenye vibanda umiza, iwe kwenye gari, yule sisi tunadili naye. Kwanza picha linaanza amemtia mimba sisteri. Sawa, alafu akakimbia. Yaani
Hicho ndo mimi ndo ninachokukubali Mabuba. Sio huyu ana mambo ya kishoga shoga na ogopa ogopa ovyo ovyo.
Mimi naogopa wapi? Tumeogopa wote tumekimbia kule blaza.
Nisikilize, nisikilize. Tumekuja kujipeki. Tunarudi tena moto tunauwasha popote tunapokutana na zao. Ama za kwao za kwetu. Afe mang'ati afu Masai. Ngoma hii lazima tuimalize.
vyuma tu.
Mimi blaza, ngoja nikachukue panga.
Nisikilize. Kama wameroga mbinguni sisi tunaroga ardhini.
Hoja, tunaondoka wote. Mkubwa, hiyo imeisha.
Yeah.
Sisi tunaondoka, sawa? Siku ya kwenda kufanya doria.
Yeah.
Tunaenda kununua vitunguu saumu, tunatembea navyo mfukoni. Uchawi unadunda.
Haina tatizo, ngoja niingie ndani nijipumzishe.
Mimi nakuja na rungu blaza.
Ishaisha hiyo.